Ndugu, mimi naitwa Lameck Gabriel Garaba. Sisi kero yetu ni kuhusu dampo la soko hili ambapo tumehamishwa kutoka sokoni kuja mahali hapa kufanya biashara, na tumeshafanya kero kubwa sana kuhusu dampo hili. Wa viongozi wanasema kwamba walifanyia kazi, kwamba wakiwa wanamaanisha kwamba walitoa hapa wanapeleka relini huko, lakini mpaka sasa hivi bado haijatekelezwa.
Lina muda gani sasa hivi hili dampo maeneo haya?
Mpaka sasa hivi ni kama wiki 3 hivi.
Ni takriban mlitoa taarifa mna siku ngapi haswa?
Hapa tumetoa taarifa kabla hata hatujaingia hapa, tulikuta kuna uchafu kidogo. Baada ya kuwa tumeuliza kwamba hili dampo itaondolewa, akasema kwamba itaondolewa, lakini mpaka tumekuja kuhamia hapa kufanya biashara, lakini mpaka sasa hivi bado haijatekelezwa mpaka sasa hivi.
Uongozi wa soko wametoa tamko gani juu ya dampo hili, kwa sababu imekuwa ni kero sana?
Viongozi wetu wanasema kwamba wao hawana mamlaka jinsi ya kuitoa hapa, bali wanafanya mazungumzo na mamlaka ambayo yako juu, kwamba wanadai kwamba mpaka sasa hivi bado hawajapewa majibu yaliyo sahihi. Kwa sisi naona kama tunaambiwa tu kama kisiasa, lakini majibu yaliyo sahihi mpaka sasa hivi bado hapana. Kibiashara ni ngumu sana, na ukitokana na jinsi tulivyotoka huko bado kibiashara ni ngumu, na ukizingatia na swala hili la dampo, hata wateja wenyewe wanapokuja kusimama mahali hapa wanakuwa wanaona kwamba ndugu yangu, hapa sio sehemu salama, sehemu ya kufanyia biashara. Na mimi naona kwamba nitafanyaje kama mimi kama mfanya biashara ambayo nimepewa eneo kama hili, nikafanya ukarabati na ujenzi kila ukarabati wote, mpaka sasa hivi sijaona manufaa yoyote, lakini naona kama ni kero kwa wateja mpaka mimi mwenyewe kama mimi.
Naitwa Idi Maulidi Jumbu, mfanyabiashara wa soko kuu Majengo, tuliotolewa kwenye ndani ya soko la Majengo tukaletwa hapa stendi ya Mkonze. Kero yetu hapa ni dampo liliopo mbele yako hapa unaloliona. Hilo dampo sisi tumelikuta na mpaka sasa hivi tuna wiki ya tatu. Kila tunapowaambia viongozi wanasema wanalishughulikia, wanalishughulikia, lakini hakuna uwezekano wowote. Walikuja mwenyekiti wa mtaa huu, alikuja na nani na viongozi wetu wakasema hili dampo, wakati tunawapimia kwanza, tunawapa maeneo haya, walisema hii eneo lilikuwa ni la dampo, tuliweka, ila hili dampo tutalitoa, tutalipeleka sehemu nyingine, lakini hakuna uwezekano wowote. Wengine tumewajaribu kuambia mpaka wamefikia hatua wakatujibu majibu mabovu. Wanatuambia mlitaka wenyewe kuja kukaa huku, sawa. Wengine wanasema ndo mkome, ndo mtakaa humu humu. Mpaka wengine tujaribu kuambia jamani, hivi kweli hata nyinyi mnaweza mkakaa maeneo kama haya? Hapo manzi mpaka ndani. Manini kila kitu kama unavyoona maji haya. Wanakwambia hizo nzi bwana ndo kwanza chache. Kuna nzi waliopo huko mtaani ni wengi zaidi ya hapo na bado hamjasema. Tukaambia sawa, kama nyinyi ndio mmeamua kuja kutupa hapa, haina shida. Sababu kama na wewe unaweza kuishi maeneo haya, au huyo mwenyekiti aje afanye biashara hapo, akae hapo nao manzi na haya maji unavyoyaona yanavyopita, na ni muda wote. Na kama juzi mvua imenyesha, maji yaliyotoka huko kwenye dampo yamepita kwenye ofisi za kwenye chini huko kwenye ofisi zetu. Yanapita yanaenda moja kwa moja. Lakini wao tumewaeleza hatuna mafanikio yote. Tumejaribu hili na hili hamna. Basi tukafikia tu hatua basi tusubiri tu rehema zake Mwenyezi Mungu atakavyotufanyia.
Mtazamaji wa Asheri Media, nadhani mengi umeweza kuyasikia kutoka kwa wafanyabiashara hawa, kilio chao pamoja na kero zao. Hivyo basi nadhani na wewe mtazamaji hapo ulipo unatahamaki na kutaharuki na kutoa mshangao mkubwa sana juu ya tatizo ambalo lililoko hapa. Kero ambayo iliyoko hapa kubwa ni sana ni juu ya swala la dampo hili ambalo liko maeneo haya. Kumbuka wafanyabiashara hawa wameweza kutolewa kule ndani ya soko kwa sababu ya marekebisho na kuletwa sehemu hii hapa. Hivyo basi wameweza kuiomba serikali waweze kufanyiwa utafiti wowote wa kuweza kuondoa dampo hili na kuweza kuweka mazingira sawa. Ikumbuke ya kwamba vyakula viko vinauzwa maeneo haya haya. Wafanya biashara wote kuanzia nyanya, vitunguu ni hapa hapa sokoni. Na maana soko la Majengo ndio soko linaloweza kulisha karibia takribani Dodoma nzima. Hivyo basi mlipuko mndao unaweza ukajitokeza, ni kila mmoja anaweza akapata maradhi kwa namna yake ama nyingine. Hivyo basi chonde chonde tunaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kilio chao kikubwa, naomba tena nirudie, ni hii Harakati zilizoko hapa juu ya maji haya machafu, nzi ambao ni wengi sana wanaendelea kutua kwenye bidhaa mbalimbali zinazoendelea kuuzika hapa. Bibi Hafi ambao yuko ni wa eneo hili pia nimeweza kuongea naye kwa njia ya simu na ameweza kukata simu. Je, tatizo liko wapi haswa? Wafanyabiashara hawa wanaendelea kuteseka mpaka lini? Hususan wateja ambao wanaendelea pia kuja hawafiki katu katu kutokana na hali ya mazingira. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Idi Waziri Jemedari wa Asheri Media. Hivyo basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare ili kuwa wa kwanza kupata video zetu. Je, tatizo hili litaisha leo? Swali naomba niwachie nyinyi viongozi ambao mnaendelea kutazama video hii kupitia Asheri Media.